Wachakataji na wadhibiti wa deta wameonywa dhidi ya kukiuka sheria za utunzi wa deta.
Akiongea katika eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, wakati wa kampuni ama wa kampeni ya uhamasisho kuhusu wajibu wa afisi ya kamishna wa utunzi wa deta, afisa mkuu wa uraghibishaji Abdullahi Ali alielezea wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya ukiukaji wa matumizi ya deta na kutoa wito kwa Wakenya kuhakikisha deta zao zinasalia kuwa siri.
Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Afisi ya kamishna wa utunzi wa deta hii leo ilipeleka kampeni yake ya uhamasisho katika kaunti ya Nandi. Ni hapa ambapo washiriki walitaka kuelewa mikakati iliyowekwa na afisi hiyo kukabiliana na ongezeko la visa vya ukiukaji wa matumizi ya deta.
In such a case somebody has my data and it's being misused out there, because this is a new field, can I sue? What is going to happen?
Je, kuna sheria ama kuna hatua mnaweza chukua against us to be spammed and disturbed by those things?
Afisa mkuu wa uraghibishaji Abdullahi Ali aliwaonya wachakataji data na wadhibiti deta dhidi ya kukiuka sheria za utunzi wa deta. Akasema iwapo watapatikana watakabiliwa kisheria.
Data controllers are required under the principles of the Data Protection Act. When they collect personal information, the first principle is always consent. The other principle is about ensuring that the information you collect, you use it for the intended purpose.
You have an obligation to conduct or to carry out a data impact assessment, especially where data processing is likely to result in a high risk and freedoms of data subject.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Nandi ya Kati, Saidi Shaban, alifichua kwamba wanawasaka watu wanaotapeli Wakenya wasio na hatia.
Somebody gets my picture, hacks my account. Now he contacts all my friends. Anawatumia Saidi Shaban, nimekwama, nitumie 5,000. Ukifuata sana ni molot.
Kampuni za utoaji mikopo kidijitali ziliangaziwa, huku wito ukitolewa kwa afisi ya kamishna wa utunzi wa deta kudhibiti deta zinazoweza kukusanywa na kampuni hizo.
They lend to vulnerable people, eh? And because you are borrowing at a time that you are vulnerable, you just click whatever they ask, all that data they want to give.
Huku visa vya Wakenya kutapeliwa vikifikia viwango vya kuogofya, sasa afisi ya kulinda data humu nchini imeapa kwa udi na uvumba, nyuta na mate liwe liwalo, haitawasaza wale wahuni ambao wana mazoea ya kuvuna mahala ambapo hawajapanda. Timothy Kipnusu, Darubini, Gatuzi la Nandi.